Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Unalichukuliaje pia swala la ama uamuzi wa Mheshimiwa Rais kutafuta maridhiano ya kisiasa?
Hapendi uonevu, hapendi kuonea, ila anapenda tu kali zichukuliwe pale ambapo kuna makosa.
Kuna taarifa kwamba kuna katibu wa chama cha ushirika aliwahi kujinyonga kwa hofu ya operesheni zako kwenye pamba.
Niliwapiga ambushi kwa sababu ya kuwataka wajue kwamba kuna tofauti.
Huoni kama unahatarisha nafasi yako ya ukuu wa mkoa?
Haiwi hivyo kwa sababu inawaswap. Sisi inawaswap maadui.
By the way, leo ni furaha kubwa kwa sababu tumepewa heshima kubwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila. Hatujakaa naye kwenye exclusive zaidi ya miaka kadhaa iliyopita, na hatimaye leo ametupa heshima ya kutualika nyumbani kwake tuweze kufahamu machache kuhusiana na yanayoendelea kwenye mkoa wake, lakini pia kwenye siasa za Tanzania. Mkuu, heshima yako.
Basi, shukrani sana.
Ndio, nashukuru sana.
Karibu. Yeah, karibu mkoa wa Simiyu.
Ndio.
Ni mkoa ambao kwa sasa tupo kwenye mavuno ya pamba. Kama unavyofahamu kwamba huu ndio mkoa unaoongoza kwa pamba Tanzania.
Sawa sawa. Ndio.
Yeah, kwa karibu sana.
Mkuu, tunafahamu ni tayari ni mwaka mmoja tangu uaminiwe na Mheshimiwa Rais kukupa nafasi ya kuhudumu hapa Simiyu. Utueleze kwa ujumla kuna yapi ambayo yamefanyika na ulitamani tangu ulivyoingia tu kuyafanyia kazi na kweli yamefanyika kwa mwaka mmoja.
Yako mengi. Moja ya jambo ambalo lilikuwa kwenye kichwa changu wakati nimeteuliwa kuja mkoa wa Simiyu, nilijaribu kusoma Simiyu nikajua kwamba Simiyu ni mkoa wa pamba, na nikaja na wazo hilo la kwamba lazima niwekeze nguvu ya kutosha kwenye pamba, na kweli nilifanikiwa mpaka kutengeneza Simiyu modo kwenye pamba, modo ambayo ukizunguka kote kwa mtaani watu wote wanashangilia kwamba wanaona fahari ya kulima pamba kwa sababu wanapata hawakopwi, ni no cash no cotton, lakini vile wanapata kwa bei nzuri kabisa ambayo hawakuwahi kuipata katika zaidi ya miaka 30.
Okay. Ndio.
Kwa kwangu mimi haya ni mafanikio makubwa sana katika eneo la uzalishaji.
Okay.
Lakini pia Simiyu ni mkoa ambao ulikuwa ukifanya vizuri hata kwenye elimu.
Okay.
Mimi nilipokuja nilikuta kuna utaratibu wa kutoa zawadi kwa walimu kwa kila A ambayo mwanafunzi anaipata mwalimu anapewa shilingi 10,000. Mimi nikaiongeza mpaka shilingi 30,000 na A zikaongezeka kutoka 560 mpaka 950. Kwa hiyo yote hiyo ni vitu ambavyo nilivijua, niliviona na nikaona kwamba nikifanya hiki kinaweza kaongeza tija zaidi. Simiyu sasa kwenye mtihani wa form 4 iliyopita tumeshika namba 3 kitaifa. Ni mkoa ambao asilimia 92 ni vijiji, lakini kwa jinsi ambavyo tumejipanga kwenye elimu tumeendelea kuwa miongoni mwa mikoa 10 inayofanya vizuri, na sio 10 tu. Wakati nafika mtihani ya kidato cha 4 tulikuwa tumetoka namba 5, lakini tukaongeza juhudi katika mwaka mmoja tukashika namba 3.
Oh.
Kwa hiyo tunaendeleza juhudi katika elimu. Lakini vile vile moja ya kitu ambacho ni kanuni yangu katika uendeshaji wa serikali ni masuala mazima ya vita dhidi ya rushwa na ufisadi.
Ndio.
Mimi nilipofika nilikuta kwa mfano kuna barabara ya Mwigumbi Maswa ambayo imejengwa kwa fedha nyingi za serikali takriban bilioni 75. Nikakuta imejengwa chini ya kiwango. Nilichokifanya kama kazi ya kwanza, nikiwa tu njiani nakuja naambiwa na driver kwamba tumeingia mkoa wa Simiyu na nakutana na barabara ile.
Ndio.
Nikauliza, hii barabara ndio imeshakamilika? Nikamwambia imeshakamilika na wanasubiri kukabidhi tu.
Okay.
Basi ndani ya wiki moja tu kazi ya kwanza ilikuwa ni kufanya ziara kwenye barabara husika ya Mwigumbi Maswa, na nikawaambia, nikamwambia wakala wa barabara pamoja na kampuni ile ya Kichina ambayo inajenga barabara, na nikawaeleza kwamba hii barabara Mheshimiwa Rais hawezi kuipokea mimi nikiwa mkuu wa mkoa hapa, na kwa hiyo mnapaswa kurudia.
Ndio.
Wakairudia ile barabara na tumia fedha nyingi sana kuirudia barabara, na mpaka sasa imekamilika kwa asilimia takriban 100. Kurudia barabara na kumfanya mkandarasi apate hasara ya karibuni bilioni 20. Najivunia kwamba katika uendeshaji wa serikali ni lazima kuhakikisha kwamba kodi ya wananchi ambayo serikali inaitumia kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo inatumika ipasavyo. Nimevunja mikataba ya maji kadhaa ambayo ilikuwa inafanya vibaya, nimevunja mikataba ya barabara kadhaa ambayo inatekelezwa na TARURA ambayo walikuwa wanafanya vibaya. Kwa TARURA wanajua kuna mikataba nilivunja, RUWASA kuna mikataba nimevunja mpaka juzi hapa, nimevunja mikataba miwili ya maji. Yote hiyo ni kwa sababu tunataka value for money. Tunataka kila senti ya kodi ambayo Mtanzania anaitoa inapoelekezwa kwenye mradi wa maendeleo, basi iende ikaonekane thamani yake halisi katika mradi husika.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa tafsiri nyingine ya kawaida tunaweza tukasema ni kwamba wametii.
Wametii Na kwa kweli ninaona nidhamu yao inabadilika katika utekelezaji wa miradi tofauti na wakati nimekuja. Leo ukipita barabara nyingi ambazo zinajengwa na TARURA unaiona tofauti.
Sawa sawa. Moja kati ya maamuzi magumu uliyoyafanya ni kumnyang'anya soko la madini na kulipeleka au kulikabidhi kwa halmashauri. Huoni kama unahatarisha nafasi yako ya ukuu wa mkoa?
Ni sheria inasema kwamba masoko ya madini ni mali ya serikali na sio mali ya mtu binafsi, na kwa hiyo ni swala tu la uelewa. Na kwa hiyo kwa hilo soko lilikuwa linamilikiwa na ndugu yetu ambaye ni mjumbe wa NEC Mr. Gungu, kwamba haijalishi mtu ana nafasi gani kwenye chama, lakini inapokuja swala la usimamizi wa sheria, chama kinakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba serikali na watendaji wake na watumishi wake wanatekeleza masuala yote kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kuna taarifa kwamba kuna katibu wa chama cha ushirika aliwahi kujinyonga kwa hofu ya operesheni zako kwenye pamba na kuacha ujumbe kwamba kuacha ujumbe kwenye hiyo sakata, sio? Huoni kama ukatili huo haufanani na awamu ya sita?
Sasa ukisema ufanane na awamu ya sita, unataka ufanane na awamu ya ngapi? Kwa sababu haya yanafanyika kwenye awamu ya sita. Kimsingi watu wa ushirika na wababaishaji wote ambao wapo katika mfumo mzima wa pembejeo wanafahamu na wananifahamu katika sura hiyo kwamba nimechukua hatua kali nyingi. AMCOS karibuni 182 zote niliwakusanya nikawatupa ndani, wanafanyiwa ukaguzi mmoja hadi mwingine, na wamerejesha fedha nyingi ambazo walikuwa wamewachukulia wakulima hapo kabla. Niliwapiga ambushi kwa sababu ya kuwataka waje kwenye ile, wajue kwamba kuna tofauti ya mazoea ambayo walikuwa nayo kwa muda mrefu na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa sasa. Tofauti tu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu hapendi uonevu, hapendi kuonea, ila anapenda hatua kali zichukuliwe pale ambapo kuna makosa. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mimi nilivyomsoma Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, kwamba tuna rais ambaye ni mtu mwema lakini ni mkali kwenye ukosaji. Hicho ndicho ambacho anachomsoma rais wa awamu ya sita, na ndicho ambacho tunakitekeleza huku kwetu. Sasa huyu mtu ambaye alikuwa katibu wa chama cha msingi katika moja ya vijiji kule wilaya ya Maswa, ambaye alijinyonga kutokana na kuhusishwa kwenye kesi hizi za masuala ya ushirika kama ambavyo ulivyozungumza. Kimsingi ni bahati mbaya sana, kwa sababu angekuwepo angeweza kusaidia sana kujua nini ambacho kilikuwa nyuma ya hata yeye kufika kukutwa na msongo wa kiasi hicho. Kwa kweli ni jambo la huzuni kwa uamuzi aliochukua katibu wa AMCOS, lakini bado haiondoi umuhimu na haja ya kwamba lazima tuendelee kuhakikisha vyama hivi vya ushirika na utendaji mzima katika serikali unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu. Nimewasimamisha kazi maafisa ushirika wote wa ngazi ya wilaya, mkoa mzima, na mpaka sasa hivi nimewaweka wengine kwa muda kwa ajili ya kuangalia nini ambacho kitaendelea.
Serikali ya awamu ya sita imeanza kukosolewa kwamba rushwa imeanza kuongezeka, na tunafahamu pia wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wakosoaji wazuri sana kwenye serikali iliyopita. Mtazamo wako ukoje kwenye hili?
Kimsingi kuna sijui ukisema rushwa imeongezeka ni kwa sababu gani? Yaani msingi wake ni nini? Base yake ni nini? Maana wanasema kwamba kupima vitu kama hivyo unahitaji tafiti. Unahitaji uwe unafanya tafiti na kusema kwamba tafiti hii imeonyesha hivyo. Inawezekana mtu akaona kama rushwa imeongezeka pengine kwa sababu kuna uhuru zaidi. Kuna uhuru umeongezeka zaidi, vyombo vya habari vimepata uhuru zaidi, na watu Mheshimiwa Rais amefungua nchi, amefungua nchi pamoja na kuongeza kiwango cha demokrasia kwenye nchi, ambacho ni pamoja na kuongeza uhuru wa vyombo vya habari ambao ni wazi umeongezeka zaidi. Lakini tafiti kuhusu rushwa zinaonyesha kwamba rushwa imepungua. Ripoti ya mwisho ya mwaka huu ya Transparency International inaonyesha kwamba kiwango cha rushwa nchini kimepungua. Sasa kama Transparency International ambayo ni taasisi ya kimataifa inaonyesha hivyo kwamba kiwango cha rushwa nchini kimepungua, then sasa mtu akitaka kusema kiwango cha rushwa kimeongezeka inabidi aje na tafiti nyingine ya kuonyesha hicho kilichoongezeka ni kiasi gani.
Unalichukuliaje pia swala la ama uamuzi wa Mheshimiwa Rais kutafuta maridhiano ya kisiasa na wapinzani? Huoni itasababisha uchaguzi wenye ushindani 2025, na unahisi vipi? Yaani CCM bado ana nafasi ya kufanya vizuri kama Mwaka uliopita uchaguzi?
Mheshimiwa Rais ni kiongozi ambaye ana fikra ambazo ziko juu ya vyama vya siasa. Anafikiria nchi kuliko chama chochote. Na kwa kweli hiyo ndio sifa ya kiongozi muhimu duniani. Kwa sababu kiongozi wa nchi anafikiria afya ya nchi kuliko chochote kile, anafikiria mwelekeo wa nchi kuliko chochote kile, anafikiria mwelekeo wa wananchi bila kujali vyama vyao. Uamuzi huo wa Mheshimiwa Rais kufanya maridhiano ya kisiasa umeshaungwa mkono na chama tayari.
Okay.
Chama kinaunga mkono. Na ukumbuke sio mara ya kwanza, hata wakati wa awamu ya 4 chama kiliunga mkono masuala haya ya katiba. Lakini vile vile sasa ukiniuliza kwamba je, CCM inaweza kwamba maridhiano haya yatasababisha uchaguzi wenye ushindani, je, CCM ina uwezo wa kushindana? Baki ndio swali hilo.
Yes.
Kifupi ni kwamba CCM ndio chama pekee chenye uwezo wa kushindana kuliko chama chochote katika Afrika hii. Nilikuwa nazungumza siku moja na siku za nyuma sana, nilikuwa nazungumza na balozi wa Norway mwaka 2008 kule, hata sijawa mbunge, akawa anasema kwamba moja ya sifa kubwa ya CCM tofauti na vyama vingine katika bara la Afrika ni uwezo wake wa kujibadilisha badilisha kukidhi mahitaji ya wakati. Na ndio maana CCM huwezi kukuta ina maadui wa kudumu. Walioichukia CCM wakati wa Nyerere, wakati wa Mwinyi waliipenda, na wengine walioichukia waliipenda wakati wa Nyerere, kuna wengine wakati wa Mwinyi hawakuipenda. Waliipenda CCM wakati wa Mwinyi, kuna wengine wakati wa Mkapa hawakuipenda, na kinyume chake ni sahihi. Na kuna ambao waliipenda CCM wakati wa Mkapa, wakati wa Kikwete hawakuipenda. Kuna wengine waliipenda wakati wa Kikwete, wakati wa Magufuli hawakuipenda. Na kuna ambao waliipenda wakati wa Magufuli, wakati wa Samia hawaipendi. Sasa yani ni chama ambacho kinajibadilisha badilisha kukidhi mahitaji ya wakati. Kwa hiyo hauwezi ukakusanya maadui wa CCM wa wakati wa Nyerere ukaunganisha na wakati wa Mwinyi, ukaunganisha na wakati wa Mkapa, ukaunganisha na wakati wa Kikwete na baadaye Magufuli na sasa Samia, useme sasa wamekuwa wengi kiasi ambacho sasa wanaweza wakatosha kuitoa CCM madarakani. Haiwi hivyo kwa sababu inawaswap. CCM inawaswap maadui. Hao walikuwa huku, baadaye wanaleta huku, wengine wanakuja. Kwa hiyo ina survive kwa sababu inasoma mazingira na mahitaji ya wakati, inasema nini, ndio msingi wa maamuzi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inavyojitokeza. Kuna mambo ambayo awamu ya 5 yalifanyika yakawafurahisha, kuna watu wakaiunga mkono, kuna watu ambao hawakukubaliana nayo, na kuna mambo ambayo sasa awamu ya 6 inayafanya, kuna watu sasa wanaunga mkono, of course kuna wengine ambao hawakubaliani, kama ilivyokuwa awamu ya 4, awamu ya 3, awamu ya 2, awamu ya kwanza. Lakini kimsingi tu ni kwamba chama chenye ambacho ni dynamic kwa kiwango cha CCM hakina mashaka ya kushindana. Hakuna chama hata cha upinzani hapa ambacho kiko dynamic kama CCM.
Oh.
Hakuna chama ambacho dynamic, iwe Chadema, iwe NCR, iwe CUF, iwe nani, iwe ACT, hakuna chama ambacho ni dynamic kama CCM, hakipo.
Okay. Kuna ile namna pia mtu anaweza akasema kwamba mara nyingi viongozi wakiwa bado hawajateuliwa na mamlaka ya rais, mara nyingi huwa wanazungumza ukweli zaidi na kuvutia kwa wananchi, lakini inapotokea tu tayari amepata uteuzi, yani amekuwa labda nafasi hizo za uteuzi kwa Mheshimiwa Rais, mara nyingi huwa wanarudi nyuma na kuanza kuisifia serikali, hususan pia hata wewe pia nadhani hiyo umekutana nazo comment za design hiyo. Hawa vipi, unawajibu vipi? Ni kweli?
Kimsingi sio kweli, isipokuwa tu ni kwamba labda yeye anakuwa na majibu ambayo amekwisha kuyataka, na kwa hiyo sasa anapokuuliza swali ambalo yeye ana majibu yake, jinsi ya kumridhisha ni kumjibu anavyotaka yeye. Sasa ukimjibu anavyotaka yeye, maana hilo sio swali tena, maana yake hawezi kuuliza swali ambayo yeye ana majibu yake. Kwa hiyo mimi nawaambia siku zote kwamba mimi kama David, mimi ni yule yule, na maswala yote ambayo nayafanyia kazi ni ambayo nilikuwa nikiyasimamia tangu nikiwa upinzani huko mpaka kesho. Mimi kuna mambo ambayo ninajua kwamba haya yanatakiwa yasimame, na ndio maana nimekupa mifano mingi tu. Kwa kimsingi, na Mheshimiwa Rais anafurahi kuona unasimamia uwajibikaji wa fedha ya serikali ambayo imekuja kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo. Hakuna anayekuzuia. Kwa hiyo CCM chama kizuri, kama kinakuruhusu uchukue hatua, rais kiongozi wa serikali anakuruhusu uchukue hatua kikamilifu. Sasa unataka nini tena? Unataka nini? Umepewa lungu, umezungumza, hatua zichukuliwe, umepewa lungu, zisimamie hizo hatua, unavunja mikataba ya barabara, unavunja mikataba ya maji, unapelekesha watu mpaka makusanyo yanaongezeka kutoka 39% mpaka 120%, watu wakawapeki hela ya maendeleo.
Unapeleka sasa asilimia 97 kutoka 0. Unaweza unafanya mpaka maamuzi ya kumnyang'anya mjumbe wa NEC soko la madini, unaipa halmashauri na bado ni mambo ni salama tu. So what is? Mimi ninawaambia tu Watanzania tu kwamba tusifanye siasa kishabiki, tuangalie uhalisia kwamba tunayo serikali ambayo ni kwa ajili ya Mtanzania na wala haijalishi mashindano ya vyama kwa kweli.
Okay. Okay.
Yote yule ambaye ana mapenzi mema aje muunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Ni rais ambaye anataka tuijenge nchi yetu hii bila kujali rangi zetu, vyama vyetu, bila kujali tofauti zetu za aina yoyote ile.
Okay. Lakini mkuu, kwa namna ambavyo unaipeleka hii, huoni kama unajiongezea labda maadui, labda na maisha yako yamebadilika kwa namna fulani pia?
Hapana, maadui ni katika maisha hawawezi kukosekana. Maadui katika maisha hawakosekani. Hakuna kipindi ambacho nimeishi bila maadui na kiongozi yoyote, hakuna kipindi ambacho naishi bila maadui, kwa sababu ukitaka usiwe na maadui usifanye maamuzi. Lakini maamuzi yote utakayofanya, kuna watu watafurahia, kuna watu utawaumiza. Hao watakaoumiza obvious watakuwa maadui yako. Njia pekee ya kuepa maadui ni usifanye maamuzi yoyote yale. Ingawaje pia usifanye maamuzi, wapo watakaoumia kwa wewe kutokufanya maamuzi na watakuwa maadui yako pia. Sasa ni wewe uchague unataka maadui gani. Yeah.
Mfumo wa maisha vipi, umebadilisha au ule ule wa siku zote, wa zamani yani?
Upi sasa?
Yaani labda kuna mahali wewe kufika kidogo inakuwa mtihani kwa sababu ya maamuzi yako ambayo
Ni kweli, na hii ni kawaida tangu zamani, kama unafanya maamuzi fulani fulani, then unaomba Mungu akusaidie, lakini pia na wewe unajiongeza kuchukua tahadhari.
ndio. Okay.
Yeah.
Mkuu, mimi nakushukuru sana. Najua ilikuwa ni kubwa sana hii. Nakushukuru sana.
Shukrani sana bwana. Yeah, karibu tena.
Asante sana.
Yeah.